Sura ya 11 mstari wa 28 ambao unasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ehe, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amen.
Ujumbe, njoo kwa Yesu. Katika kitabu hichi cha Mathayo, neno la Mungu linasema ya kwamba njoo kwake, haijalishi umeelemewa na mizigo. Ndio maana anasema njooni kwangu nyote mlioelemewa na mizigo. Kwa hiyo ina maana kuna mahali kuna mzigo umetuelemea, umetuzidi nguvu, na yeye ndio dawa, na yeye ndio dawa ambayo anao uwezo wa kukusaidia huo mzigo usikuzidi nguvu. Ndio maana anasema njooni kwangu nyote mlioelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Inawezekana mzigo wako ya kwamba wachawi wamekuandama manane. Siku ya leo nipo kukuambia ya kwamba Yesu anakuita, ya kwamba Yesu anakuhitaji, ya kwamba Yesu anakuita, ya kwamba Yesu anahitaji kukupumzisha, anahitaji kukuokoa. Ameona umeteseka vya kutosha, ameona umehangaika vya kutosha. Kwa hiyo mwana wa Mungu, popote ulipo, tambua sauti hii inakuita. Yesu anahitaji kukupumzisha. Njoo kwa mfalme wa wafalme, Mungu mkuu kuliko miungu yote, naye atakupumzisha, naye atakuondolea mateso yako, wala hatanyanyuka tena mara ya pili, maana anaenda kuyakomesha yote. Nguvu ya msalaba iliondoa hayo mateso yote. Inawezekana mzigo wako ni kutenda dhambi, kila ukijaribu kuishi maisha matakatifu inashindikana. Siku ya leo nipo kuambia habari njema, kwa Yesu yote yanawezekana, naye yupo mahali hapa kukupumzisha huo mzigo ambao ulikuelemea, hiyo hasira ambayo ilikuwa inakusumbua, hiyo chuki ambayo ilikuwa inakusumbua, hicho kiburi ambacho kilikuwa kinakusumbua. Leo Yesu anahitaji kukupumzisha. Leo Yesu anahitaji kukupa neema. Leo Yesu anakuhitaji. Leo Yesu anasikia sauti hii, ni sauti ya Bwana majeshi inasema nawe ya kwamba geuka. Anakuhitaji, hahitaji kuona unaangamia, hahitaji kuona unateketea, hahitaji kuona wakuu wa giza na kutesa. Hawana lolote, hawawezi lolote, hawawezi kitu chochote. Haijalishi watakuendea kwa waganga, yupo waganga wa waganga Yesu, ambaye ndio kiboko ya vyote. Haijalishi watapanga kukutoa uhai wako, kusudi la Mungu ndio linalothibitika. Haijalishi watapanga umekwenda kwake kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati mwingine ambao wote tutaenda kwa Yesu msalabani kwa Yesu. Wote tutaenda msalabani kwa Yesu wakati huu. Naomba popote ulipo ndugu yangu, wote tusogee msalabani kwa Yesu, maana msalaba umeshuka mahali hapa. Msalaba umeshuka mahali hapa, unahitaji kututua mizigo yetu wote. Unahitaji kutua mateso yetu wote. Sogea mahali hapa ndugu yangu, popote ulipo. Sogea ndugu yangu, usiogope, Yesu anakupenda. Yesu anakuwazia yaliyo mema. Yesu anakuwazia yaliyo mazuri. Yesu anakujali ndugu yangu. Watu wengine wote wanaweza kukuchukia, lakini sio Yesu. Naomba usogee mahali hapa. Naomba usogee ndugu yangu. Inawezekana kuna jambo linakutesa. Inawezekana ugumu wa maisha, uchumi kwako umekuwa ni mzigo, ndoa kwako imekuwa ni kilio. Yesu anakuita leo kukupumzisha. Watoto wako walikuwa kuugua mara kwa mara, Yesu leo anakuita kukupumzisha, uanze kuifurahia. Haujawahi kuwa na amani, leo Yesu anakuita uwe na amani. Ndugu yangu, popote ulipo, sogea mbele za Bwana, sogea mbele za Bwana, sogeeni mbele za Bwana ndugu zanguni, sogeeni mbele za Bwana, sogeeni.